Wonderful.
Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nitasema natumaini si wote ni Wakenya. Wakenya tunaongea Kiswahili na Kiingereza, si ndio? Kwa hivyo sote tuko sawa, sivyo?
Yeah, that is it. Yeah.
I want to say that I'm blessed and I feel much blessed being here.
Yes.
Sio kawaida, ila ni rehema za Mungu na neema zake.
Thank you. Yeah.
I'm so happy to be here.
Yeah, thank you.
Yeah. Sijui kama nyinyi mnafurahia. Are you happy to be here? Or have you been forced?
Yes, we are happy. We are very much happy.
Labda pastor amewafunga hapa. Have you been forced to be here?
No.
Umekuja kupenda kwako, si ndio?
Yeah, we are very much proud of it.
Ila najua ni upendo wa Mungu umekuvuta zaidi.
Thank you. Yes.
Kuna kitu niliambiwa na mtu na it is not long ago, ni hivi karibu, alisema ukitaka kubarikiwa kaa karibu na Mungu.
Yeah. Yes.
Si ndio kweli?
Amen. Then, yeah.
Ukitaka kubarikiwa kaa karibu na Mungu.
Yeah.
Mimi nitasema enyewe Mungu anatenda, Mungu anaokoa.
Yes. Amen.
Trust me, God anatenda.
Amen.
I want to say something to you, Pastor.
Yes.
Like, kanisa itajengwa.
Amen.
Kanisa itajengwa through the mighty name of Jesus, because I do believe so.
Amen. Amen.
Na kama ninaamini, pia nawe najua unaamini.
Kabisa.
Itaweza kufanyika, si ndio?
Yeah.
Mungu atajijengea kanisa.
Yes.
How? How? Trust me or not, Mungu atajijengea kanisa yake.
Yes. Amen.
Ninapozungumza namna hivi ama ninavyosema hivi, kuna mtu ananiona mahali.
Yeah.
Kuna mtu ako hapa anasikia. Kuna mtu amebarikiwa kwa njia moja ama ingine.
Yes. Yes.
Trust me or not, kanisa itajijenga.
Amen.
Pastor, I have just witnessed that kuna watu wanakubariki.
Yeah.
Ulijua itakuja?
Itakuja.
Ni Mungu.
Amen.
Ulijua kuna sukari itakuja? You never knew. It is God.
Yeah.
Am I wrong?
You are very right.
I'm not wrong. Si ndio?
Yeah.
Yeah. Did you know kuna tiles zinakuja? You never knew, lakini zimekuja.
No, I never knew. Yeah.
Kwa hivyo Mungu atajijengea kanisa yake.
Yeah. Amen.
And one thing to say, umesema mwezi wa 8 tarehe ngapi?
Mwezi wa 8 tarehe kwanza tarehe 3, for the whole of that week
For the whole of that week.
We will be around. Yeah.
So familia ni kubwa, kuna familia inatutazama hewani na kuna familia ambayo iko hapa. So let me address the family yenye iko kwa hewa ambao wanatutazama na wako karibu, for people that are in Kenya na wanaweza manage kufika hapa.
Yes.
I guess your location. Unaweza nisaidia kupeana location hapa?
This location.
Yeah.
Is it, how can I say it? It is Kiganjo.
It is Kiganjo.
Kiganjo, when you reach Kiganjo Corner 1, Kiganjo Corner 1, then there is a rough road leading to Modern Height. When you are at place called Kiganjo Corner 1, then you just ask where is njia ya kwenda Modern Height. Modern Height is a gorofa. Ukipita tu hiyo Modern Height, I think the next move you will just branch on your left hand side. Then you'll move like 150 meters. There is a church there called Safina Worship Center, which they are using mabati as a fence. It is just there.
Yeah.
It is
I think, Pastor, unaweza kuwa specific ni Kiganjo gani?
Corner one.
Nitamsaidia hapo. Nitamsaidia.
Yeah, hebu jaribu.
Okay, mimi nimeelewa.
Yeah.
This is Thika. So first of all, kuna Kiganjo kadhaa.
Okay.
Before you approach Thika, there is another Kiganjo. So to be specific, it is at Thika.
Okay.
Si ndio?
Yes, Thika.
Ukishafika Thika town, then you're going to Kiganjo. From Thika in Kiambu County, you will go to Kiganjo. In Kiganjo, kuna place inaitwa Kona One, if I'm not wrong.
Yeah.
From Kona One, you can board a boda boda na uiambie kupeleke pande za Modern Heights.
Yeah. Yeah.
Ukifika Modern Heights, namba ya simu iko hapo. You can either call Bravo or call Pastor Elijah na utaweza kusaidika.
Yeah.
See, that is good.
That is it.
Yes, alafu ushuhuda wangu wa leo mimi nitasema Mungu anatenda.
Amen.
I will repeat that.
Yeah.
Mungu anatenda.
Yes.
There is something that we consider too normal or too ordinary, but it is not ordinary.
Yeah. Yeah. Okay.
I am here standing and speaking Siumwi na pahali na silalamiki kuhusu sehemu fulani.
Miujiza.
Ushuhuda tosha.
Ni miujiza.
Ukweli uongo?
Ni ukweli.
Ushuhuda tosha.
Amen.
Naweza kuwa nalalamika labda ombi langu lisikiki, si ndio?
Yeah.
Ila kuna mtu mahali ana uwezo wa kusikia. Ninazungumza, kuna mtu mahali ana uwezo wa kuzungumza, si ndio?
Yeah.
Ninakula. Yet I'm complaining about the plate that I'm eating today. Na kuna mtu watoto wake wamelala njaa mahali. Ushuhuda tosha, si ndio?
Tosha kabisa.
I might be complaining about life, nasema haya maisha ambayo naishi sio maisha ambayo napaswa kuishi, si ndio?
Yeah.
Kuna mtu amelazwa, anapambana, anang'ang'ana kuishi, ila ameshindwa. So the small chances that we have, the ordinary things that we consider to be ordinary, they are not ordinary.
Asante.
Unajua inaweza kuwa imekuwa kawaida yako kama binadamu kuamka unasema all is normal. All is not normal, ni kwa neema na rehema zake, si ndio?
Amen.
Nashukuru sana Pastor kwa kunikaribisha. Na Mungu azidi na kutubariki.
Thank you. Thank you. Yeah. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bado tumeshukuru na tumesema tunajenga kanisa, jenga kanisa, jenga kanisa la Bwana. Tunajenga kanisa, jenga kanisa, jenga kanisa la Bwana. We are building the temple, building the temple, building the temple of the Lord. Building the temple, building the temple, building the temple of the Lord. Tunajenga kanisa. Not only physical building but also spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Whatever we are doing, even your coming here is building the church. There are some churches ambayo wanafungua maybe on Saturday or on Friday or on Sunday and the other Sunday, the other Saturday, which to me I may say, no, it is not good. Don't allow church to be quiet. Make church vibrate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So again, bravo, me I want to say great to God ambaye alifanya akatuma mzee wetu ambaye tumekaa naye, kwa watu ambaye ameona tumekaa na huyu mzee, na kupitia huyu mzee mi naona watu wageni tutapata. Kwa hiyo mi sioni ya shida ya hii mguu. Hiyo mguu yake inasafanya wengine wafanye nini, wakuje. Na kabla sijasema chochote, kuna msichana ambaye amesimama na hiyo mguu sana. Hebu kuja, peana mtoto. Unaona huyu msichana, hiyo mguu hakuna mwenye angeweza kuiosha ama ni aje? Huyu msichana I would like, ni bibi ya ako na bwana. Simama tu hapa. Anaitwa Dorcas. Kama mimi ningepata nafasi, mtu ambaye angeenda Amerika kufanya kazi ya caregiver, huyu msichana anafanya. And I think even mzee himself, mzee, allow me just nitumie huyu kwa kazi njema amefanya. Huyu mzee, huyu msichana akienda Amerika utakasirika. Kama mtu angetaka kupata mwenye anaweza kuwa caregiver, bravo, ni huyu msichana. And I think people can witness. Kila jioni anakuja anaosha hiyo mguu. Na the truth of the matter, familia yao apart from sister yake ambaye amesimama na yeye, hakuna mwingine. Lakini huyu msichana ambaye ni bibi, mimi namsema msichana kwa sababu ni wa kanisa. Yeah, ni ako na bwana. Lakini sijawahi ona siku moja hata bwana yake akimkataza. Lakini shida moja ambayo nitasema bila uoga, ako kwa shida, hana kazi, hana kazi, ako na maisha ya chini sana. Are you getting me?
I'm getting.
Kwa hivyo mi naomba kama Mungu angetaka hata mtu ambaye anaweza pata nafasi kwenda America for caregiving, Mungu mmoja ningesema huyu Dorcas aende.
Ako na passport.
Ana huyu msichana ni wa chini. That is the truth. Mzee, ama nadanganya? Dorcas ako chini. Na naomba Mungu ambaye amesimama na yeye anaosha hiyo mguu, inanuka, ainuki. Sija mimi mwenyewe na I can be proud saying mzee amepona, lakini hakuna siku nimeguza hiyo mguu. Huyu alishika, anachomsha maji, hiyo harufu yote. Kama mtu ambaye anafaa jioni asikule ni huyu, ameshiba na harufu. Lakini mi naomba tu, the only thing I can present to her ni kuweka, kama mtu angekuwa angeenda, ni Mluya by the way, ni Mluya.
Na ule ni Mkikuyu, hakuna relationship. Lakini huyu msichana amefanya kazi ambayo siwezi sema. It is 100 plus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hata bibi yangu kweli anaogopa kufika hapo, lakini huyu amefanya. Ama ni aje Douglas? Si watu pate tu kila mtu tiketi yake aende. Ukikataa uti yako haitakuja. Ukikataa kupea mtu tiketi yake utapata yako. Unaitwa nani? Wacha seme jina lake.
Praise God.
Amen.
My name is Dorcas Indeche Kasmili.
Ongea, hawajisikii jina.
Kwa majina naitwa Dorcas Indeche Kasmili.
Dorcas?
Indeche Kasmili.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili. First born is a boy, second born ni kijana, msichana. Ndio na plan kama Mungu atafungua milango next year aingie shule.
Aingie shule.
Najua Mungu atatenda.
Yes.
Itawezekana.
Thank you very much, Dorcas. Naomba kwa kazi ambayo amefanya, I feel like shedding tears kwa sababu amesimama na huyu mzee vibaya sana. Kwa hivyo leo mzee, kupitia mgonjwa mguu yako ambayo imekuwa tisho, naomba huyu dada apate kwa kiwango kingine.
Naam.
Naona mambo yakibadilika, badilika kwa wema. Yawa naona mambo yakibadilika,
yabadilika kwa wema wako.
Je, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema. Naona mambo yakibadilika, yabadilika. Hata kama mtu ako na hospitali na anataka mwenye anaweza deal na kidonda kwa hiyo hospitali, bila hata kusema udaktari, huyu anaweza kuwa daktari. Let me tell you. Kama kuna mtu hata kama ni Nairobi ama Mombasa ama ni ile siwezi kubali aende kwa nyumba ya mtu kwa sababu ameole. Lakini kama tungepata hospitali ya private ambaye anataka kudeal, mwenye atadeal na vidonda, Mungu moja, this is a doctor professionally. Maybe hakusoma kwa sababu wazazi wake walikuwa na maisha ya chini. Lakini Dorcas, I'm confirming to her, she is a doctor professionally.
Amen.
Dorcas is a doctor without doubt. She is a doctor. Hata kama hakusoma ukozi ya udaktari, lakini Dorcas is a doctor. She is a doctor. Na kama unaona nurses ya hospitali yako haipeleki vizuri, Paul, this is a doctor.
Amen.
Anahandle vitu pole pole mpaka amefika hapa. Mzee, ama nimedanganya? Mzee anaweza thibitisha. Anaweza thibitisha. Hata Victor akianza kuguza, huyu ndio Victor. Huyu ndio Victor. Lakini akiona Dorcas anasema mwenyewe amekuu. Naomba Dorcas, Mungu ampeleke kwa kiwango. And I know Dorcas anaenda mbali. Jana nilisema kitu hapa. Nilisema nini juu ya Dorcas akikaa hapa? Jioni nilisema ni nani alisikia? Nilisema niliona huyu dada ako na nguo mingi mpaka ile anaweza vaa hakuna. Although sasa Dorcas ako na nguo moja ya kukuja nayo church. Anavaa ile inamfunika vizuri kwa sababu hataki ile inakaa hapa. But nilimwambia time is coming ambaye Dorcas atakuwa na manguo ambaye atashindwa ni gani anaenda nao church.
Amen.
Leo anaweza kuja na moja, na nilimwambia kuja tu naye, kuja tu naye. Naomba Bravo, hata wewe ukibarikiwa usinibariki, ubariki huyu.
Amen.
Ama kuna mtu ako na wivu? Victor, uko na wivu kwa nini? Si ni Mluhya mwenzako? Si mzee huyu msichana abarikiwe sana.
Amen.
Afadhali msibariki hii kanisa, lakini tubariki huyu. This is a testimony that I want to say.
Amen.
Mi hata sijui kwa Western, by the way, unatoka upande gani?
Butere, Kakamega.
Anatoka Butere, Kakamega. Butere hiyo ni njia ya kwenda upande wa Samia. Ama? Upande wa Samia ukienda Busia. That end. So sijawahi kuwa active on that, but that is it. Hiyo nimemaliza. May God bless you. That is the major thing. Another thing, kabla sijafikia mzee, is Douglas, Stano, Victor. These people plus Jerry who is not around, these are upande ya wanaume. Pia hawa wamecontribute, hata kama when we compare with Dorcas, This have been supporting. Huyu kama ni kuna dawa ingine tunasema Black Jack. Huyu ndiye ameshinda akileta kila siku, si ukuje tu Douglas. Huyu ndiye na nataka niende pale. Huyu ndiye alikuwa anaenda kuleta. So these people have been giving me easy time. Black Jack kila wakati tunaweka. Na siku tuliweka Black Jack ilianza kunuka. Akishaleta kugonga gonga, Dorcas anajua. Hata sijui venye Dorcas anafanyanga. That is, I don't know. Given opportunity, I think towards during that time ya meeting, I will give her time to explain it so that anaweza enda, anaweza saidia hata mtu wa mbali.
Yeah.
So Douglas has been doing that. Another thing ni na, asante. Tuko na Stano. Stano, kuja tu. Wacha maringo. Wacha maringo. By the way, huyu ni Douglas, ni Mkikuyu. This is a church of all. I'm a Luo.
Yeah.
Kwanza mi, I'm a Suba. Not pure Luo, I'm a Suba. Then huyu anaitwa Stano. Huyu naye ni Mluhya. This is a church of all. Huyu kuna dawa ingine ina mzee anatumia kwa painkiller. Mimi sijui venye hiyo dawa ikiisha, Stano ndiye ataniambia imeisha. Yeye ndiye alikuwa anagonga gonga. Stano, usifikirie sikuoni. Yeye anagonga gonga, anagonga gonga. Then finally wanaenda kwa daktari Dorcas. This is my doctor. Hata kama hajui kudunga sindano atajua by force.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu alikuwa amesimamia that department. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ambariki. Na Mungu ainue, anaitwa Stano. Stano, may God bless you. The third force is Victor. Victor came recently. Victor, come too. Victor pia naweza sema kuna dawa ingine, lazima tuseme kila kitu. Kuna dawa ingine ambayo Victor alileta pia kwa hii ugonjwa ya hii mguu mzee, si ndio? Na hiyo dawa Victor, mimi siwezi jua hiyo dawa anatoa wapi. What I know, alienda matanga kwao mzee, baba bibi yake alikufa, alirudi na hiyo dawa. Hiyo dawa pia ilifanya vibaya, ni vizuri sana kwa kidonda. So means God is bringing more people who can help. Tunataka tusaidie watu. God can bring me, mi naomba, lakini Douglas anakuwa right kuleta nini, ule anafanya upande yake na huyu na Dorcas the same. I think you see this thing. They are moving simultaneously.
Yeah.
Kwa hivyo kuna dawa ingine ambaye Victor alikuwa anapeana. Kuna watu wako na kidonda, na if kidonda inakusumbua sana, bado tuko na daktari mwingine hapa. Kuna dawa, sijui hiyo dawa, na usichange ikue bei kali. Hiyo dawa alikuwa anatumana nyumbani na inakuja. Hiyo dawa pia niliona ili participate sa nini kubwa kwa hiyo mguu ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you, Brother Victor. Huyo pia anatoka Western. Kuna mwingine alikuwa anasaidia mzee psychologically. Mimi nikikuja singekuwa nakaa na mzee. Anaitwa Beatrice. Beatrice is also, she's also, Beatrice kuja. Beatrice is also married. Lakini huyu msichana alikuwa mzee sometimes anakaa tu hivi peke yake. Sasa msichana huyu ndiye anajua, anaweza kaa na mzee mpaka unaona mzee anampea mawaidha. She was working for us as a, alikuwa anapea mzee good company. Ama umeonaje? Mimi Dorcas ataenda tu atibu mzee, lakini atatoka. You know tabia wa madaktari, kutibu na kutoka.
Yeah.
Ameenda kwa ofisi yake. May God bless you and be daktari. Douglas has a transport, may God give you, siku moja hata aendeshe trailer. Akishaleta dawa, Douglas atakuja kwa maombi yake, anaacha mzee. Stano atapea dawa yake, Stano hajui kukaa na mzee, atarudi hapa. Victor naye akishapeana dawa, utaona Victor. Lakini sasa mwenye alikuwa anakaa na mzee akipeana story, anaitwa Beatrice. Beatrice pia alikuja kama mgonjwa, lakini tunaona Mungu ametenda, tumeishi na yeye hapa kwa kanisa. Alitoka upande wa Garissa. Hata mzee wake ananipigia simu, we are talking well. But she has been contributing towards chenye mimi ningeenda kwa mzee kupiga na mzee story. Wanapiga story mpaka unaona mzee roho yake inarudi. Na Dorcas nani, Beatrice anapata mawaidha. I think mwenye atasaidia kwa mkono wa mzee kutuliko sasa ni huyu.
Kwa sababu every time yeye ako na mzee. So mimi nimeona mkono wa Mungu. God has given me people who kila mtu ako na department wake, Paul. Kwa hivyo nimemaliza, and may God bless you. Huyu ni Mjaluo kutoka kwa kina Orengo, Siaya huko. So the church is conclusive. Bwana Yesu asifiwe. Pia kuna wengine ambaye tumekuja nao wakina nani, I will not call them all, but pia they have been tangu wakuje pamoja, we are working together. So finally, this is a great testimony ambayo tulikuwa tunasema, although haijamaliza, although haijaisha, lakini hata dadake alikuja aliona mkono wa Mungu. Wacha nikwambie, siwezi sema ni mimi. Let's just be sincere. Hii ni kazi ya Mungu. Chenye imefanyika kwa mzee is in the book of John chapter 5 verse 1.